Oi. Vipi?
Shwari vipi?
Kama kaa?
Makaa.
Shwari kabisa.
Shwari.
Mbona hapa vichochoroni vipi?
Nimechili tu.
Hapa? Hapa sio sehemu ya kukaa bwana.
Hapa.
Hapa sio sehemu ya kukaa. Hapa kichochoroni. Unaona kaa?
Sasa mimi si nimetulia tu hapa.
Sio hapa. Pa kutulia penzi paka hapa bwana kichochoroni. Wewe unakaa wapi? Wewe unakukaa wapi?
Mimi huku huku tu.
Sio. Sio. Mimi watu huku kote. Na wajua mimi alenja, unafahamu? Mimi alenja eneo hili. Alenja shughuli zote hapa, mpira ukichezeka mimi ndo nachukua hela, watu wakitaka kwenda bichi mimi nachukua hela, msiba ukitokea mimi nachukua hela. Sikujui. Sikujui hata kidogo. Wewe unanifahamu mimi?
Sasa wewe una hapana.
Sasa unasemaje hapa hapa unakuwa muongo au wewe mwizi?
Sasa blaza.
Wewe mwizi?
Mimi sio mwizi.
Wewe nani sasa?
Sasa wewe mtaa ulivyokuwa mkubwa watu wote unaweza kusema unawajua.
Wote uliza hapa Nanga Simela, Nanga Boy Simela, Nanga Mpela, kote wananifahamu mimi kote.
Wote yani hadi wageni.
Sio hadi wageni hadi watoto, mimi ndo natakiwa niwajue wageni. Sababu wageni lazima wakutanishwe na mimi.
Mimi mgeni sasa, mimi mgeni.
Sio mgeni, sio mgeni. We sio. We hivyo unavyoonekana kabisa sio. We sio mgeni. We mwizi.
Mimi sio mwizi. Sasa kwani kuna tatizo?
Ndakuponza.
Basi mimi nakaa hata kwa huku basi.
Yaani swala hivi kwa muonekano wa mazingira haya uwezi ukakaa. Wewe unasubiria nini ndio hili? Unasubiria nini?
Mimi nimetembea, nimeona nimechoka, nikasema ngoja ni.
Kwani usikae pale kwenye pila?
Sasa kwani hapa kuna tatizo gani blaza?
Hapa hamna tatizo.
Hapa hamna tatizo.
Hamna tatizo. Likikukuta tatizo?
Tatizo gani wakati hapa barabarani mimi nimetulia?
Asubiri sasa mimi niite watu afu niwaulize uone kama hapa kuna kuwa na tatizo, subiri.
Hem ngoja kwanza.
Ngoja, ngoja subiri.
Wewe sasa wewe uite watu wa nini? Mimi nimetulia tu.
Tunataka tuangalie hapa kuna kuwa na tatizo hakuna tatizo.
Sasa hapa tatizo lake nini blaza?
Si ndio subiri mimi naita watu, kwani shida iko wapi? Wewe subiri mimi niite watu afu uone kama kuna tatizo au hakuna tatizo, subiri.
Angoja basi.
Nini?
Sikia. Mimi huku kweli ni mgeni.
Ah, kwa tunaongopeana. Wewe ukiniangalia mimi mtoto wa kunichezea akili.
So mtoto. So mtoto. So mtoto.
Ila
Sasa mimi yani mimi mgeni, umeona bwana. Kwa hiyo nimekuja hapa nimechili hapa. Unajua?
Kwa nini umeniongopea umesema wewe mwenyewe?
Samahani kwa hilo, yani vitu vinatokea.
Hapo unafanya nini sasa hapa? Wewe ukachili hapo unakuta bangi hapa. Au atakuchana dirisha la watu.
Sasa hamna, kama nilivyokuambia mgeni, kwa hiyo yani katika kuangalia.
Hata kama mgeni uwezi ukatafuta vichochoroni ndio ukapumzika. Ugeni gani huo? Unapumzikaje kwenye vichochoro vya watu? Mbona tunashindwa kuelewana bwana?
Sikia brother, mimi nimekuelewa. Yaani ningeomba kwa sasa hivi wewe niache tu afu mambo mengine.
Mimi siwezi kuacha, unaweza kufanya tukio lolote alafu mtaa wetu. Unajua jambo lolote likitokea mtaani, tunaoumia ni sisi wazawa wa eneo letu. Sisi ndio tunaumia. Sisi ndio tunakuja kuonekana watu wa ovyo kwa sababu ya watu kama nyinyi. Toka kama unatokea huku njia inatoa, kule njia inatoa.
Basi sikia nikwambie kitu.
Usikae hapo.
Wewe mwanaume mwenzangu. Hapa mimi nimekuja hapa nimetokea mashariki. Sawa bwana. Mpaka nimefika hapa kuna mtu nimemfuata.
Mwanamke mwanaume?
Mwanamke.
Ah, umekuja kuchukua mademu.
So hamna, ni mpenzi wangu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimekuja kanielekeza kwa hapa ndo namsikilizia.
Mpenzi wako. Mpenzi wako. Mpenzi wako. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jay.
Jay. Wewe mpenzi wako anaitwa nani?
Mpenzi wangu anaitwa Sophie.
Jay, Jose, Juma, Jabiri nani?
Jay Smart yani.
Hakuna baba yako wewe mzazi mwenye akili akamuita mtoto smart, hakuna. Jay nani?
Jose.
Jose na Sofia pila? Vinaingiliana vipi Jose na Sofia? Ina maana hujaoa. Ni demu tu unazula zula nao unamharibia maisha, si ndio?
Mipango yako ipo.
Ila kwa sasa hivi unamharibia maisha. Sophie hivi mfupi mweupe. Kwa hiyo umeona katika watu wote wa kuwachezea ndio tembee na ule mwanafunzi, si ndio?
Ha?
Katika watu wote wa kuwachezea maisha umeamua tembee na ule mwanafunzi. Wewe unajua kama sungusungu?
Brother.
Unajua kama polisi jamii? Kwa nini wanawake wote hujaona ambako wanatembea na ule mwanafunzi? Si mwanafunzi yule?
So.
Au wala muona mtu mzima yule? Wewe unashangaa, wewe unamzungumzia ndio Sophie mfupi mweupe.
Mweupe.
Sasa wewe ukimwona ni mama nyumbani yule au mdada asiyekuwa na kazi, si mwanafunzi yule? Yuko form 3 yule.
Mbona anasuka bwana naye brother wewe?
Ah, kwa sababu shule zote wananywa vipara. Eh? Shule zote wananywa vipara. Kwa hiyo upo kwa ajili ya kuharibia watoto wa watu maisha, si ndio?
Hapana.
Kumbe
Yaani huyo Sofi sio mwanafunzi. Yaani ninavyojua mimi sio.
kwa hiyo tunabishana. Mimi na wewe tunabishana.
Ah.
Sasa sikiliza, tufanye hivi. Wewe umesema uko tayari kuoa. Si ndio? Mipango ya ndoa si ipo?
Ah.
Tunaenda pale kwao, sawa sawa, tunaenda pale kwao, anakuja mwenyekiti, wewe unaenda kukaa ndani. Sawa?
Ndani?
Anamaliza miezi hapa hii, mwakani mwezi wa 9 anamaliza form 4, wewe unatoka, unaoa. Mnaanza kufanya maisha, si ndio? Si plan hiyo ipo. Kwa sasa hivi wewe ukiwepo nje huku utashawishika na vitu vingine kwa sababu yeye utatakiwa umwache.
Ah.
Sasa wewe unaenda kukaa ndani kwanza. Sio ndani ndani kwa mtu, unaenda kukaa polisi, aidha Segerea ama Ukonga. Ndio unaenda kukaa wewe kwa ajili ya usalama wa maisha yake na yako. Sawa? Ehe, twende hivi kwa kina Sofi. Twende. Sababu huwezi ukakaa tu unakaa unamsubiria mtu barabarani, unaenda kumharibia mtu maisha. Mtu yuko form 3 hata taosa bado hajafanya, unaanza kuleta mambo ya kishenzi shenzi.
Sasa mimi mbona hajaniambia kama anasoma?
Kwa nini usimsubirie mtu?
Kweli tena mimi sijajua, yaani sijajua kama anasoma.
Nini? Utajuaje wakati unamsubiria mtu vichochoroni utajuaje? Wewe ungekuwa unamfuatilia mtu nyumbani, taarifa zote ungekuwa ushapata.
Ah, yaani yeye mwenyewe kanielekeza nisikilizie kwa.
Yeye mtoto wa kike yule muoga tu, akishaona vindevu ndevu hivyo anapagawa tena mshenzi kabisa. Yaani wewe na yeye wote kesi yenu hii.
Au mimi ngoja tu nirudi nyumbani.
We. Urudi nyumbani kwa msingi ipi? Ili kesho uje tena?
Amna, yaani si nishakosea mimi tu narudi nyumbani.
Sasa kwa nini urudi nyumbani? Alafu ukisharudi nyumbani na kwa nini mahusiano yenu yameisha?
Eh.
Yeye nini?
Yaani mimi najua kama nimekosa. Kwa hiyo tu acha mimi nirudi nyumbani.
Unarudi nyumbani kimsingi ipi? Akati hapo nataka wewe unasema taratibu za kuoa si zipo?
Eh, yaani mimi ah.
Uwezi ukaoa mwanafunzi. Twende pa au sikiliza, au tufanye hivi, wewe uko sawa. Fanye uko sawa. Sawa, tufanye uko sawa. Twende pale kwao ukajitambulisha.
Eh?
Babake na mamake ndo watajua sasa, wakuozeshe, wawachanishe. Twende, mimi nakusaidia kukupeleka hadi wewe kwao unapajua? Ah, twende. Mimi nakupeleka. Twende. Twende hadi kwao.
Hadi kwao kabisa.
Kwa baba yake na mama yake tunaongea pale. Mimi nikifika sio mchonganishi. Mimi nasema tu mzee huyu anaitwa Jose, umesema anaitwa Jose ndo anayekuharibia mtoto wako, mimi nawaacha. Wewe utazungumza naye, wewe kuzungumza unaweza. Twende. Twende.
Atanifunga bwana, atanifunga bwana.
Nini? Kwa nini nakufunge? Kosa gani umefanya mpaka kufunga?
Wewe umesema mwanafunzi.
Ah, kwa hiyo unasema mimi nimesema ndio maana utafungwa au serikali inakataza?
Ah, yaani si ndio ilivyo mwanafunzi
Mwanafunzi ukikutwa na mwanafunzi, ukitembea na mwanafunzi kesi yake ikoje?
miaka 30 jela.
Wapi? Kwa nini unasema miaka 30 kama ya uraiani? Twende. Twende. Wewe unajua kuongea, unaweza.
Ah, brother, mimi nisamehe tu. Yaani vitu vingine vinakuja kweli.
Sasa nikusamee, haya, fanya mwanangu, haya, ngoja.
Yaani mimi sinaondoka, yaani mimi naondoka tu.
Fanya mwanangu mimi. Haya, nakusamea, sawa nakusamea. Haya, unamharibu mwanangu mimi.
Mimi hata sijafanya naye chochote. Yaani ndio leo mimi nakuja huko.
Nini?
Mimi sijafanya naye chochote.
Usingechagua kichochoro kilichotulia kama hiki. Twende, twende.
Mimi brother naondoka kweli tena, yaani mambo mengine sio mpaka tufike kwa wazazi sijui tufanye nini. Mimi naondoka tu na naweza nikam nambaki.
Haya, na ufute namba yake. Na ufute namba yake.
Mimi
Nikikukuta tena hapa nakutia mwizi.
siwezi kuja.
Wai, ondoka.
Ah.
Shenzi wewe. Pumbavu. Tembea na mtoto mweupe kama yule mshenzi kweli wewe. Sisi tunakula